Vijana kutoka subclan wa Sorito wamejitokeza na kueleza uungaji mkono wao kwake gavana wa gatuzi Abdi Guyo, mwakilishi wa kina mama Bi Mumina Bonaya na gavana wa kwanza Godana Doyo.
Tunaunga mkono umoja wa Sakujima. Tunaunga mkono uchaguzi wa Mumina Abogolo. Tunaunga mkono Super Senator Godana Doyo Adi. Tunaunga mkono muhula wa pili wa gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo.
Ni kauli ambazo wamezitoa baada ya wao kufanya kikao na kisha kuwahutubia wanahabari.
Tutaendelea kuunga mkono umoja wa Sakujima. Kwa kauli moja tunasema tumechoka na siasa za matusi, tunataka siasa za sera na maendeleo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao, vijana hao wamekashifu wale wanaoeneza matusi na madharau dhidi ya viongozi wao, wakiwataka wapinzani wao kuuza sera badala ya siasa za matusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Musa Robert Adicha, Chairman Youth Uso Rito. Leo tumekutana hapa kama vijana wa jamii ya Uso Rito kutangaza msimamo wetu kuhusu hali ya kisiasa ya kaunti ya Isiolo na kuonyesha umoja wetu na viongozi wetu, haswa gavana wa Isiolo County na mwakilishi wa wanawake dada yetu mpendwa Mumina Golo Bonaya na gavana wa kwanza wa Isiolo Wakili Godana Doyo Adi. Kwanza tunataka kuwakumbusha wananchi historia ya kisiasa ya Mheshimiwa Wakili Daktari Godana Doyo Adi. Mwaka wa 2013 Doyo alichaguliwa kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Isiolo. Katika kipindi chake cha uongozi alifanyia kazi raia wa Isiolo bila mapendeleo yoyote. Alihakikisha ugawaji wa rasilimali kwa kabila wote wa Isiolo. Licha ya haya, alikumbana na changamoto na upinzani mkubwa wa kisiasa uliolenga kudhoofisha serikali yake na kumzuia kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Mbali na changamoto hizi, aliendelea kuhudumia wananchi wa Isiolo kwa kujitolea. Mwaka wa 2017 wale wale waliokuwa wanamuhangaisha yeye kwa kutumia kisasi ya serikali kama EACC na wale waliompinga yeye tangu 2013 walijipanga tena dhidi yake na hatimaye wakafanikiwa kumwongoa kutoka nafasi ya ugavana. Mwaka wa 2022 Doyo alikuwa mmoja wa viongozi waliobeba bendera ya umoja wa Borana kupitia kwa maamuzi ya wazee wa jamii. Hata hivyo, baada ya watu waliompinga mwaka wa 2013 na 2017 walienda kinyume na msimamo huo na kumuunga mkono wapinzani wake. Licha ya hayo, hakuna yeyote aliyewatukana au kumdhalilisha hawa wakati huo. Cha kushangaza ni kwamba hicho kikundi waliopiga Doyo kijana ya Borana na kukataa uamuzi ya wazee ndio wako kwa mstari ya mbele kutukana, kudhalilisha viongozi wa jamii ambayo wanafanya kazi na gavana wa Isiolo, His Excellency Abdi Ibrahim Guyo. Tunashangaa kuona kuwa watoto wa Jima wanapochagua kumuunga mkono Gavana Guyo, Seneta mtarajiwa Godana Adi Doyo na mwakilishi wa wanawake Mumina Golo, kumekuwa na wimbi la matusi.
Vitisho na kejeli dhidi ya viongozi hawa. Tunauliza, je, wanajima na viongozi wao hawana uhuru wa kidemokrasia kuchagua upande wao wa kisiasa? Tunataka kusema wazi kuwa tumekutana hapa leo kama vijana wa Uso Rito kulaani tabia hiyo. Tunakemea vikali matusi na dharau dhidi ya viongozi wetu kwa sababu tumewachagua upande wao wa kisiasa. Tunawaambia wanasiasa, wanafuasi na wafuasi wa mrengo mwingine kwamba siasa za matusi hazina nafasi katika Isiolo ya leo. Badala yake kutukana viongozi, wauze sera zao, maono yao na manifesto zao kwa wananchi wa Isiolo. Tunatoa wito kwa jamii ya Jima na wananchi wote wa Isiolo kutokubali tena viongozi wao kudhalilishwa au kutukanwa kwa sababu ya msimamo yao ya kisiasa. Heshima lazima iwe msingi wa ushindani wa kisiasa. Tunasisitiza kuwa jamii ya Jima itaendelea kushirikiana na jamii ya Sakuye, Turkana, Samburu, Meru, Wasomali na jamii zote za Isiolo ili kuendeleza mshikamano na maendeleo ya kaunti yetu. Pia tunatangaza bila tashwishi kuwa tunamuunga mkono muhula wa pili wa gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo ili kazi ya maendeleo iendelee. Tunaunga mkono kurejea kwa Mumina Golo kama mwakilishi wa wanawake na uchaguzi wa Godana Doyo Adi kuwa seneta wa kaunti ya Isiolo. Doyo ni kiongozi mwenye rekodi na historia ya mafanikio. Alikuwa miongoni mwa Waborana wa kwanza kushika nafasi za juu serikalini zinazohusiana na haki za binadamu. Alikuwa gavana wa kwanza wa Isiolo kutoka jamii ya Borana. Zaidi ya hayo, Doyo ni amir na baba wa Uso Arito na Jima kwa jumla. Mtu yeyote anayemtusi au kumdhalilisha Doyo anakuwa ametukosea sisi sote. Tunasimama naye kwa heshima, mshikamano na uaminifu kwa sababu ya mchango wake katika jamii yetu hauwezi futwa. Tunamshukuru gavana wa Isiolo County His Excellency Abdi Ibrahim Guyo kusimama imara pamoja na Doyo na Women Rep wetu Mumina Golo. Umeonyesha uongozi, ujasiri na moyo wa kutumikia wananchi wa Isiolo. Tunataka kukuhakikishia sisi kama vijana wa Uso Arito tutasimama nawe bega kwa bega. Hatutatishiwa wala kuyumbishwa na maneno ya wapinzani. Tutaendelea kukuunga mkono umoja wa Sakujima na kuhakikisha muungano huu unasimama imara. Kwa kauli moja tunasema tumechoka na siasa za matusi, tunataka siasa za sera na maendeleo. Tunaunga mkono umoja wa Sakujima. Tunaunga mkono uchaguzi wa Mumina Abogolo. Tunaunga mkono Super Senator Godana Doyo Adi. Tunaunga mkono muhula wa pili wa gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo. Inshallah, Super Senator ni senator wa wanaisiolo wote bila kujali jamii zao. Super Senator, Super Senator Mumina Abogolo, Mumina Abogolo, Governor Abdi Ibrahim Guyo, Governor Abdi Ibrahim Guyo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.